Ili kurahisisha ugawaji wa vitambulisho vya taifa na kuhakikisha vinawafikia walengwa kwa wakati, hivi karibuni mamlaka imebuni na kuanza utekelezaji wa mpango kabambe wa uzalishaji wa vitambulisho kwa umma, yani mass production, na hatimaye ugawaji wa vitambulisho kwa umma, yani mass issuance, ambapo leo tumekusanyika hapa kwa minajili ya kuzindua ugawaji huo wa vitambulisho kwa umma vipya vipatavyo 716,245 ambavyo vimeshasambazwa tayari na wananchi wameanza kufika katika ofisi za watendaji wa mitaa kwa ajili ya kuchukua vitambulisho vyao. Kwa kipekee kabisa ni washukuru wenzetu wa Jeshi la Uhamiaji na Jeshi la Polisi ambao tumekuwa tukifanya nao kazi bega kwa bega, ikiwa ni pamoja na kushiriki nao kwenye utekelezaji wa zoezi moja kwa moja, zoezi la usajili na utambuzi huko katika vijiji pamoja na mitaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijamaliza wasilisho langu, nipende kuwaalika kwa pamoja turejee kauli mbiu ya Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa isemayo, jisajili tukutambue tukutambulishe. Jisajili tukutambue tukutambulishe.
Ningependa kusisitiza kwamba suala la vitambulisho vya taifa lipo kisheria. Sheria ya uandikishaji na utambuzi wa raia inapatikana katika sura namba 36 iliyofanyiwa maboresho mwaka 2012 kifungu namba 7 inayoeleza kila raia mwenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea ambaye anaishi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye sheria hii inamtambua, inamtaka aombe maombi ya kuandikishwa kwenye daftari la Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa ili kwanza apatiwe namba ya utambulisho na baadaye kupatiwa kitambulisho cha taifa. Sheria hiyo pia inawatambua maafisa watendaji kata, mitaa na vijiji kama maafisa wasajili katika maeneo yao wanayoyasimamia. Hivyo watendaji kata mna jukumu la kusimamia zoezi hili kwenye kata zenu.
Kuwa na namba tulikuwa haikupi uzito. Leo ukifika sehemu ukitoa na unajisikia, ukitoa ile kadi unajisikia kwamba ala, kumbe na mimi ni Mtanzania. Lakini ukitaja namba unakuwa siri. Kwa hiyo vilango mvitunze vizuri, msikosee mkavifulia, kwa sababu hii sasa ni kila sehemu unaenda, yani unatamba. Kwa hiyo mvitunze sana, visichukuliwe na panya, vikamegwa, vikapotea, wala msiviache sehemu kwa sababu nyingine. Kitunzeni uone kama ni silaha yako kubwa ya kukuthibitisha wewe kama ni Mtanzania. Lakini pia nitoe wito sasa kwa watendaji wa kata, watendaji wa mitaa. Vitambulisho hivi sio vya kwenda kukaa ofisini, mkavigawe, wananchi wapewe na mrejesho uletwe haraka ili watu waweze kunufaika na kazi nzuri iliyofanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Sitegemei utakuwa urasimu tatizo lolote. Nendeni kwenye mitaa, watendaji wa mitaa wapo. Kama sehemu hakuna ofisi, kuna miembe, kuna meza, shughuli ifanyike, iwe mvua iwe jua, kazi iendelee. Tuone kwamba tunamuunga mkono rais wetu. Na asitokee mtu akapewa vitano sita akasema mimi namchukulia. Kila mtu achukue mwenyewe, asaini na uthibitishe picha yake iko pale, asikaenda kwa mtu mwingine kwa sababu ni hatari. Tunaamini watendaji wanafanya vizuri, watendaji wa mitaa wanafanya vizuri, mtalisimamia, mtakwenda vizuri na isiwepo urasimu aina yoyote.
Nitoe wito kwa wananchi kujitokeza kwa wingi kwenda kuchukua vitambulisho vyao. Kumekuwa na changamoto ya baadhi ya wananchi kutofika katika maeneo yao ya waliojisajilia kwa maana ya ofisi za kata kwenda kufuata vitambulisho vyao, sababu hili zoezi ni zoezi la awamu ya pili, kwa sababu tulishagawa vitambulisho kwa awamu ya kwanza, tumeona kwamba vitambulisho vile vingi bado vimejirundika kwenye maeneo yao ya kata. Kwa hiyo ifike kipindi sasa wananchi kwa nafasi zao waende kule wakachukua vitambulisho hivi.